Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho kimemtendekea Oga Obinna, na ni kitu ambacho it's a great win kwake kwa kuachieve this great milestone within a short time. Oga Obinna ameenda mbele na kuweza kureveal pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba wimbo wake mpya ambao amemshirikisha Steve K pale YouTube umefikisha 1 million views within a short time. Na hii inaonyesha bidii ya Oga Obinna ambayo ameweka katika wimbo, kwa sababu of late tumeona Oga Obinna akitembea different media station hadi akapewa jina Mtembei, na hii ni njia mojawapo ya yeye kupusha his music career na kufanya huu wimbo wake kufanya vyema kabisa within a short time, na umeweza kufikisha 1 million views hadi kushinda wanamuziki ambao wanajulikana humu nchini ambao hawajaifikisha 1 million views within that short time. Na aliweza kushare hizi habari na kusema kwamba tumefika 1 million, kimbia YouTube niambie Wanyola pale. Na ni kitu ambacho kimeweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa nayo kusema. Cheruto Chantel akasema walai umepush hiyo song, you deserve it. Grande Lafi na akasema na who is entertainer. Na Rich Danton naye akasema nakwambia Mungu yuko, wimbo legit. Na kuna huyo anaitwa Doris Kenya alisema almost congratulations in advance. And another one who goes by the name King Mageto na IG pia kidogo uko kufika 1 million. Emily Gather akasema bado kidogo tu, kesho haitaisha. Master of Entertainment naye akasema wewe ingia kwa gari and talk about this thing of Kenyans going to vote in Uganda. And last kuna anaitwa Zipi ni Mo anasema nayo congratulations in advance. Ukiangalia vyema kabisa Wakenya wameenda mbele na kuweza kumpa Oga Obinna hongera kwa kuweza kuachieve this great milestone within a short time. Na ni kitu kinaonyesha kwamba huu wimbo wake wa Nyola ambao umeshirikisha jamii mbili pale ya kutoka Nyanza na pale Western, ni wimbo ambao uko very creative na unafanya kabisa pale YouTube na unapendwa na wengi.